Yaani nyie mnajua kwamba waliishia wale, kinachofuata ni akina nani? Ni sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema zingatia, kuna vitu vitakavyokupa point. Kwanza, ukaaji wako darasani. Tunataka ukae kama mwanafunzi. Sio unakaa umekunja nne mara unatafuna Big G. Tushasema hapa sio mahala pa kula kula, sisi ni vijana. So ukiona kuna kitu hakipo sawa unaweza ukakitengeneza. Na hao vijana wa chipukizi na wao kuna pointi zao. Kama watakuwa wanamsaidia mwalimu kuunguruma kushusha upako, wana pointi zao. Amina. Haleluya. Sasa basi naomba nimkaribishe jaji kama kuna nafasi ya kuongezea kingine cha kuongelea, kama kuna sharti lingine ambalo atakuwa ameliona, pia atakuwa na nafasi ya kujitambulisha na kutusalimia na kumkaribisha mwalimu na kuendelea na vipindi vilivyo mbele yetu. Haleluya. Naomba tusimame wakati anakuja mbele. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana leo leo.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Haleluya, na Bwana. Asante sana.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba mpe jirani yako mkono, mwambie siku iliyotazamiwa ndiyo leo.
Siku iliyotazamiwa ndo leo.
Basi tukae. Moja ya jambo ambalo sitaki kuliona kwa mtu yeyote ni kusinzia au kumsemesha mwenzio wakati somo linaendelea. Sisi ni vijana wenye nguvu, na nguvu lazima zionekane kwa vitendo. Na vitendo ni kuto kusinzia. Yaani ni marufuku kusinzia, ni marufuku kumuongelesha mwenzio. Dili na daftari lako, dili na kalamu yako, basi. Jamani, simeambiwa kuna zawadi eh? Kuna mtu asiyependa zawadi katikati yenu? Subutu. Kila mtu anataka maokoto. Mimi naitwa Isaya, ndiyo jina langu. Na kwa leo nijitambulishe kwamba ni katibu wa jimbo. Tuko hapa kwa ajili ya semina hii pia nzuri, na bila kupoteza muda kabisa nimlete kwako Mwalimu Rabista Eliasaph Mesha. Makofi hayatoshi jamani. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi siku ya leo tawi la Boko vijana kuandaa semina hii ya mafundisho ya masomo matano: utumishi, fedha, uchumi, mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wapo watafundisha. Mimi kwa neema ya Mungu leo nimepata tu nafasi ya kufungua, lakini baada ya mimi kutakuja na mwalimu mwingine wa uchumi na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba utumie muda wako vizuri. Hii ni nafasi, tunasema nafasi adhimu, nafasi ya kipekee Mungu ambayo ametupa. Kwa hiyo nikukaribishe kama kijana kusikiliza Mungu anasema nini siku ya leo. Somo ambalo nitaanza na nyie, naona watu wametega masikio kwa hamu kabisa. Somo ambalo tunaanza nalo leo ni kijana na utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza somo la leo, kijana na utumishi. Kama unaandika, andika kijana na utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tumezoea tukisikia neno kijana tunawaangalia wanaume tu. Nasema hao ndio vijana, lakini hata wewe binti ni kijana. Agano la Kale Lilikuwa linaandika umri huu wa vijana kwa kuwatofautisha kwa majina ya wana na wajakazi. Kwa hiyo walikuwa wakitaja wana wanamaanisha kijana wa kiume, wakitaja mjakazi wanamaanisha binti wa kike. Maandiko ambayo yatatuongoza katika somo letu hili la vijana na utumishi, na tumezoea sana kuyasikia. Biblia haizoeleki, vijana wangu. Biblia ni neno takatifu la Mungu ambalo ni jipya na liko hai kila iitwapo leo na kila dakika. Kwa hiyo ni mistari ambayo utaona hii huwa tunaisoma, hii huwa naisikia, lakini ni somo, ni neno ambalo liko hai kila wakati. Mistari, maandiko yatakayotuongoza, la kwanza ni Timotheo wa kwanza sura ya 4. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia wa 12. Tungeanza mstari wa 11, itapendeza zaidi kwamba Timotheo wa kwanza sura ya 4 tuanze mstari wa 11 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Mstari wa pili utakaotuongoza unatoka kitabu kinachofuata kutoka hiyo Timotheo wa pili kinachoitwa Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Mstari mwingine utakaotuongoza ni Mithali sura ya 20 mstari wa 29a. Neno la Mungu linasema, fahari ya vijana ni nguvu zao. Fungua kitabu chako, neno lingine, Zaburi 119 mstari wa 9. Unaweza ukaandika na ukaenda kusoma nyumbani. Zaburi 119 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Fungua Biblia yako Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Hiyo ni mistari ambayo itatuongoza katika somo hili la vijana na utumishi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa mwisho utakaotuongoza ni kutoka Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Nabii mdogo huyu Yoeli, kutoka kitabu cha Hosea, inayofuata ni Yoeli sura ya 2 mstari wa 28h. Inasema, tuanze tu wote. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni kijana na utumishi. Mistari niliyosoma inahusu vijana, imeandikwa katika Biblia, lakini kuna mistari mingine mingi ambayo inawahusu vijana ambayo sikuisoma. Neno la Mungu ni hai kila itwapo leo. Kwa hiyo usilizoee neno la Mungu ukasema hiyo mistari tunahubiriwa kwenye ibada zetu za vijana kila siku, sinaelewa, vijana tuwe na nguvu. Hapana, neno la Mungu ni jipya na liko hai kila itwapo leo. Kwa hiyo kijana, kwa somo hili la vijana na utumishi, lazima utumishi wako uonekane. Lazima utumishi wako uonekane, watu wauone utumishi wako mbele za Mungu, wakutambue kwa utumishi wako mbele zao, na unafanya utumishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo katika sehemu tofauti tofauti tunazoishi, lazima watu watambue utumishi wako kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wako katika mambo ya rohoni na utumishi wako katika mambo ya mwilini. Askofu ametuambia hapa, na lazima utambue kwamba kila kitu unachokiona chini ya jua kilianzia rohoni. Kwa hiyo hivi vitu vya duniani ni picha ya pili. Ni picha ya pili. Picha ya kwanza ilianzia rohoni. Rohoni ndiko kuliko umbwa. Unaniona mimi nilivyo, nilianzia rohoni. Pale Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Katika ulimwengu wa roho nikaumbwa. Halafu nikaja kutoka katika ulimwengu wa mwili. Hata mafundi hawa tunaowaona, niwatolee mfano mafundi wa nguo, wanaanzia rohoni, wanaanzia kufikiria, nishone hivi, nishone hivi, nifanye hivi, itapendeza. Ndio anaileta sasa, wewe unaiona katika mwili, unavutiwa nayo. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa hiyo kijana lazima uanze kutambulika kuanzia rohoni. Katika ulimwengu wa roho utambulike, na katika ulimwengu wa mwili utambulike. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mistari hii inayotuongoza, mingine inaonyesha kwamba wewe kijana ndiyo mwenye nguvu. Kwa hiyo kama una nguvu, tambua kwamba una uwezo wa kufanya mambo mengi. Una uwezo wa kufanya mambo mengi. Usiruhusu mwili huu ukutawale katika mambo ya rohoni, bali ruhusu Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe akuongoze. Roho Mtakatifu akuongoze katika kutenda jambo, Roho Mtakatifu akuelekeze katika kutenda jambo, Roho Mtakatifu akufundishe katika kutenda jambo, ili uweze kuushinda mwili. Mwili huu usikuongoze. Ukifungua Biblia yako kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 14, neno la Mungu linasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili huu hata kuwaka tamaa zake. Kwa hiyo tunategemea kwanza kama kijana katika utumishi uweze kusimamia mwili, kuushinda mwili. Uweze kuushinda mwili na tamaa zake, ili uweze kutenda mambo ya Mungu kikamilifu katika ulimwengu wa roho. Mambo ya muhimu kwa kijana yeyote katika maisha yake ya kila siku, kwanza kabisa, jambo la kwanza ni kumtumikia Mungu kwa bidii. Hatuwezi tukakuita kijana mtumishi wakati hufanyi kazi ya Mungu kwa bidii. Mtumikie Mungu kwa bidii ili tuone utumishi wako. Jambo la pili kwa kijana yoyote anayeishi katika maisha haya ni kufanya kazi za utumishi na za maisha yako binafsi kwa bidii. Ya kwanza, mtumikie Mungu kwa bidii. Mtumikie Mungu wako kwa bidii. Jambo la pili, na maisha yako kwa bidii. Kama unafanya biashara, fanya kwa bidii. Kama unafanya kazi yoyote ya kukuingizia kipato ya aina yote, fanya kwa bidii.
Kama unafanya kazi ya kumtumikia Mungu katika madhabahu mahali popote, fanya kwa bidii, kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka nguvu ndani yako akijua una uwezo wa kufanya vitu hivyo. Lakini katika kumtumikia Mungu kwa bidii, kuna mambo matatu muhimu muhimu ambayo kijana lazima usimame nayo. Mambo matatu muhimu ambayo kijana lazima usimame nayo katika kumtumikia Mungu kwa bidii. Jambo la kwanza, sadaka. Uwe ni mtu ambaye unatoa sadaka. Sadaka madhabahuni, sadaka kwa watu, huo ni utumishi, kuwagusa watu. Sadaka kwa wahitaji, sadaka kwa yatima, sadaka kwa wajane. Huo ni utumishi kwa kijana. Uwe ni mtu unayetoa sadaka. Sadaka madhabahuni, sadaka kwa ibada mbalimbali. Jambo la pili la kumtumikia Mungu kwa bidii kama kijana ni maombi na kufunga. Vijana wengi hawafanyi maombi. Hawafanyi maombi wala kufunga. Kuna siri kubwa sana katika kufanya maombi na kufunga. Kula kupo hakuishi, lakini unapofunga unamkaribia Mungu zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya utumishi wa maombi na kufunga. Mambo mengine katika Biblia inasema hayawezekaniki pasipo kufunga na kuomba. Ili jambo lako liende mbele, lazima uwe ni mtu wa maombi, lazima uwe ni mtu wa kufunga. Acha chakula, uwe huu mwili wa nyama kwa kuacha chakula, ili kuiuisha roho ya ndani, ili kumwambia Mungu asikie zaidi. Siri ya kufunga ni kubwa, maana unamkaribia Mungu zaidi. Hausikilizi tena mwili na tamaa zake, unasikiliza rohoni zaidi. Jambo la tatu kwa kijana kumtumikia Mungu kwa bidii ni kusoma neno la Mungu. Vijana wengi tumekuwa na utumishi ambao hatusomi neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu imekuwa ni jambo la ziada sana. Binti atakumbuka pochi wakati anaenda kanisani, lakini hatakumbuka Biblia. Atakumbuka kilemba wakati anakuja kanisani, lakini hatakumbuka Biblia. Hata sahau kuvaa viatu, ataanza kuchagua nguo kuanzia Jumamosi, lakini Jumapili hatabeba Biblia. Wanangu, tusome neno la Mungu. Ni utumishi na ni katika kumtumikia Mungu kwa bidii. Na mtu yoyote ambaye anatambua nafasi yake kama kijana katika kumtumikia Mungu, mambo haya lazima ayazingatie. Kama waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema nimewaandikia, nimewaandikia. Inaanza mstari pale mwanzo, lakini nataka tuone hapa kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Lakini neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yako kama hutakuwa ni mtu wa kusoma neno, kama hutakuwa ni mtu wa kusikiliza neno. Maisha ya dunia ya sasa ni maisha ya mitandao. Tunaishi sana katika mitandao. Muda mwingi watu unakuta wanatumia hizi simu janja, simu za viganjani. Kwenye simu hiyo unaperuzi nini? Peruzi mambo ya Mungu, peruzi neno la Mungu, peruzi watumishi mbalimbali na kulisikiliza neno la Mungu. Likae kwa wingi ndani yako, na ukiongozwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu utaona matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana wakati anaandika huu waraka alikuwa anamtambua kijana kwamba ni mtu ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake. Ndani yako kumekaa nini? Uanze kujihoji kuanzia hapo. Ndani yako umebeba nini kama kijana? Umebeba neno la Mungu? Umebeba series? Umebeba miziki ya kidunia? Umebeba masimango? Umebeba uongo? Unawaza nini? Umebeba mipira?
Ni starehe ndiyo, lakini neno la Mungu kitu cha kwanza ndio agizo, likae kwa wingi. Hivyo vingine ni ziada, lakini neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Paulo anaandika zile nyaraka za kichungaji kwa watumishi wawili Timoteo na Tito, aliandika maelekezo mengi kwao, akiwapa maelekezo kwa makundi tofauti tofauti. Aliwapa maelekezo kwa watu ambao wanatumika katika madhabahu, wachungaji, maaskofu, mashemasi, na akawapa maelekezo kwa ajili ya kanisa la Mungu ambalo alikuwa amewapa maeneo tofauti tofauti wayachunge. Paulo anamwambia Timoteo kwamba kijana lazima uwe na imani thabiti. Lazima uwe na imani thabiti. Watu wakutambue kwa imani ulio nayo. Ukisimama na kusema kwamba Mungu wangu anaishi, yuko hai, anatenda, thabiti na umesimama hapo, watu wakuone na waone katika matendo yako. Uwe na imani isiyotetereka. Usipelekwe na upepo kuamini mambo mengi tofauti tofauti. Haya ni maelekezo ambayo Paulo alikuwa anawapa kina Timoteo na Tito. Na nafikiri kwamba kipindi hicho walikuwa katika umri wa ujana zaidi, hasa Timoteo. Usiwe ni mtu wa kupelekwa na mienendo, usiwe ni mtu wa kupelekwa na maneno ya mitaani, usiwe ni mtu wa kupelekwa na semi za vijiweni. Angalia unapokaa na vijana wenzako, uwe ni mtu wa faida, uwe ni mtu wa faida. Ongeza thamani yako katika kundi unalokaa nalo. Hata kama utakaa na vijana wako magengeni, lakini wakutambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Wapo watu mitaani na ni vijana wadogo tu, wanatambulika kwa mienendo yao, kwa semi zao. Unakuta wanawaita baba mchungaji, we mtumishi wa Mungu, kijana mdogo. Kwa nini? Kwa sababu ya imani thabiti aliyokuwa nayo, asiyoyumbishwa nayo, na tabia na mienendo na maneno ambayo yanamtukuza Mungu wakati wote. Kwa hiyo usiwe ni kijana ambaye unayumbishwa na upepo wa dunia. Uwe ni kijana msikivu, mwenye msimamo, kijana unayeamini kila kilicho sahihi, kijana uliyejaa neno la Mungu, kijana uliyejaa Roho Mtakatifu, kijana uliyejaa Roho Mtakatifu, kama kijana mmoja tutamwona huko mbele ambaye anaitwa Barnaba, ukimsoma katika Matendo ya Mitume na shughuli alizozifanya. Uwe ni kijana unayeaminiwa na Mungu kama kina Danieli. Watu walimwamini, wafalme walimwamini kwa sababu ya Mungu na imani thabiti ya Mungu wa Israeli ambaye aliye hai, aliyemwamini. Uwe ni kijana unayeongozwa kama nilivyosema na Roho Mtakatifu. Kijana uliyebatizwa na Roho Mtakatifu, unatembea na nguvu za Mungu aliye hai. Mwamshe aliyelala pembeni yako. Uwe ni kijana mwenye utayari wa kutenda kazi ya Mungu bila kusukumwa. Paulo wakati anawaachia kazi Timoteo na Tito, anamwachia kazi Timoteo kule Efeso, anamwambia simamia makanisa na watu na uwafundishe na ulihubiri neno. Alimwambia akiwa anamwamini na kujua imani yake ambayo aliipata kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo uaminike, watu wakuachie kazi ya Mungu, watu wakutupie vazi kama vile Elia alivyomtupia vazi Elisha. Uaminike, uaminike na watumishi wakubwa wa Mungu. Uaminike mahali unapoishi, uaminike katika sehemu yako ya kazi. Aminika, jenga mazingira ya kuaminika ili watu wakutumie. Kijana, usipoaminika hakuna mtu atakayetamani kukutumia. Akutumie katika mazingira ya kazi unayofanya, akutumie mahali unapoishi, utumike mahali ambapo unaabudu. Mtu aseme ninamwamini Filipo, hili naweza kumpa na akalibeba. Ninamwamini Venesta, hili naweza kumpa na akalibeba.
Ninamwamini Skola, hili naweza kumpa, na akalibeba katika utumishi wa Mungu. Na unapotumika, unapoaminika katika utumishi wa Mungu, duniani wanadamu automatically tu wanakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alimwamini Timotheo. Anamchukua, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tangu kipindi yuko anatunzwa na wazazi wake mpaka anakuja kumtumia kumwachia kanisa la Efeso. Kwa nini? Alimwamini kwa sababu ya imani na kazi aliyokuwa anaifanya. Imani yake inasomeka kwamba ilikuwa ni imani thabiti ya Timotheo isiyokuwa na unafiki aliyoipata kwa wazazi wake. Ukisoma katika kitabu cha Tito ambaye tunamsoma katika Biblia, aliachwa katika kisiwa cha Krete ambacho kilikuwa kusini mwa Ugiriki. Barua ya Paulo inamfikia Timotheo. Ukifungua kitabu cha inamfikia Tito, sorry. Kitabu cha Tito, fungua kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 5. Paulo anamwandikia waraka huu Tito. Ukifungua Tito sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka kwa kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Mpaka Paulo anamwamini Tito ni kutokana na imani na kazi aliyokuwa anaweza kuitenda, na akamwacha katika kisiwa kile cha Krete ili anamwambia uyatengeneze yaliyopungua. Kwa hiyo ishi maisha ya kuonekana kwamba wewe unaweza kutengeneza yaliyopungua mahali popote unapoishi. Yaliyopungua idara ya vijana, yaliyopungua hata nyumbani unapoishi. Weka mazingira ya kuaminika kwa wazazi wajue kwamba yale yaliyopungua Agripina atayatengeneza, kama vile ambavyo Paulo alimwambia Tito. Uwe faida mahali unapoishi katika utumishi wako. Paulo anamwambia Tito, yale yaliyopungua uyatengeneze, uyakamilishe. Watumishi hawa wawili ambao tunawatumia kama mifano leo, Timotheo na Tito, walitenda kazi ya Mungu katika makanisa tofauti tofauti. Na unajua kanisani hawaingii watu wenye umri mmoja, wanaingia watu wenye umri tofauti tofauti, wakubwa, wazee, vijana. Lakini angalia ambavyo hawa watumishi wawili waliweza kusimama na kanisa lenye watu wenye umri tofauti tofauti. Na wewe kama kijana katika utumishi wako usiogope, usiwe na hofu, vaa roho ya ushujaa katika utumishi. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze, haijalishi unaongoza watu wa rika gani. Jiamini kwamba unaweza kufanya katika maongozo tu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kuyafanya yote haya, lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu. Lazima uwe umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu hakikisha inaongezeka kila itwapo leo kwako. Unaichaji. Unajua nguvu ya Roho Mtakatifu ni kama unavyochaji simu. Ikipungua ikafika 10%, kila mtu anakimbilia kuweka kwenye chaja. Kila mtu anakimbilia kuweka simu yake kwenye chaja. Na ndivyo hivyo hivyo kijana, unatakiwa uichaji nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kila wakati rudi magotini, funga, omba, mtafute Mungu, soma neno, ili nguvu ya Roho Mtakatifu isipungue ndani yako. Recharge nguvu ya Roho Mtakatifu. Ongeza nguvu ya Roho Mtakatifu wakati wote, awe amejaa kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo unachanganyikiwa kuona simu yako imeishiwa chaji ya simu, ndivyo ambavyo uchanganyikiwe ukiona kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu inapungua ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakufundisha mambo mengi. Atakufundisha namna gani ya kuishi na watu, atakufundisha katika utendaji, atakufundisha katika kutokukata tamaa, atakufundisha hata katika uvumilivu, atakuondolea uoga, utaweza kupambana na mambo makubwa ambayo utayakuta katika utumishi. Roho Mtakatifu atakufundisha kushinda na wala sio kushindwa. Atakujengea ujasiri kama alivyomjengea Daudi.
Daudi anapata ujasiri wa kuweza kupigana na Goliati. Anapata ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya Sauli. Kwa nini? Kwa sababu siri ile kubwa ambayo aliipata Samueli alivyokwenda katika ile nyumba ya mtumishi wake Yese, akamwekea mafuta. Katika Agano la Kale, kipindi cha zamani, wazee wetu walikuwa wanawekewa mafuta kwa kutumwa. Mtu anaenda kuwekewa mafuta, anamwambia nenda sehemu fulani, utakuta mtumishi wangu pale, Mungu anamtuma, kamwekee mafuta mtu fulani. Nenda sehemu fulani, kuna mfalme wangu fulani namteua pale, kamwekee mafuta. Kina Paulo au kina Sauli, sorry sio kina Paulo, kina Sauli walipata nguvu kwa kuwekewa nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anatuma watumishi wake kwenda maeneo tofauti tofauti kuwawekea mafuta. Mafuta ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya Pentekoste ndio watu wote tukajazwa na Roho Mtakatifu. Tukapata neema kwamba wote mnapokea. Hawa wafanye hivi, vijana wafanye hivi, hawa wafanye hivi. Lakini kipindi cha nyuma cha Agano la Kale, watu specifically, watu maalum walikuwa wanatumwa kwenda kuwawekea watu mafuta, kwa maana ya kuwajaza Roho wa Mungu. Kwa hiyo Daudi, hali hii ya kuwekewa mafuta na Samueli ilimjengea ujasiri, akaongezeka ujasiri. Alikuwa anaweza kupambana na simba na dubu akawaua. Kwa hiyo hata Goliati alipokuja mbele yake hakuwa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu tayari alikuwa ameshapokea yale mafuta ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kijana, hakikisha wakati wote una nguvu ama unajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya nini? Roho Mtakatifu anakufanya ufahamike na uwe na kibali mbele za watu. Roho Mtakatifu anaondoa mitego yote uliowekewa na adui. Kwa hiyo tamani kutembea na kujazwa wakati wote, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu kama kijana mtumishi unayemfahamu Mungu. Paulo anawaambia Tito na Timoteo kwamba muishi maisha yenye. Kijana yoyote ambaye ni mtumishi, hakikisha unaishi maisha yenye upendo. Unaishi maisha yenye upendo. Kijana yoyote ambaye ni mtumishi, hakikisha unaishi maisha yenye upendo. Hakikisha unaishi maisha ya kuwa na moyo safi, moyo usio na mawaa, moyo usiobeba mambo, moyo usiobeba mambo. Jitahidi uwe ni kijana ambaye unaishi na moyo usiobeba mambo, usiohukumu, usiokuwa na kinyongo, usio hesabu hesabu. Kwa nini? Kwa sababu hata katika ulimwengu wa mwili mambo kama hayo yanatuletea magonjwa. Unadhani magonjwa yasiyoambukiza yanakujaje? Mtu anapata pressure, mtu anapata moyo, unapata shida ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hauko safi, umejaza vinyongo, chuki, husuda, unaishi huna amani. Kwa hiyo moyo safi ni kitu kizuri sana kwa kijana yoyote ambaye ni mtumishi. Ishi kama kijana mtumishi, uwe na moyo wa kiasi. Hapo ndipo ambapo vijana wengi tunashindwa. Uwe na kiasi kwa kila kitu. Usipende kujirundikia mambo. Kila kitu fanya kwa kiasi. Fanya na wengine uachie. Hilo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana mtumishi, ishi maisha ya unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu. Uwe ni kijana mtumishi mtiifu, mwenye heshima, na Mungu kupitia hayo atakupa hekima. Paulo anamwambia Tito na Timoteo wawe na maisha ya tabia hizo: moyo safi, moyo wa kiasi, upendo kwa watu, maisha ya unyenyekevu, wawe na heshima kwa watu, watiifu pia katika kutenda. Ukifungua Tito sura ya 3 mstari wa 14, neno la Mungu linasema watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda.
Kama kijana mtumishi, lazima udumu katika kufanya matendo yaliyo mema. Tito sura ya 3 mstari wa 14. Usiwe na matumizi yasiyo ya lazima. Hapa nisipaguse sana, mwalimu wa uchumi na fedha atakuja kutufafanulia. Uwe ni kijana mwenye maisha ya utaratibu. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili ni kitabu kabla ya Timotheo. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 13. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 13. No, hapana. Sura ya 3, sorry. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 13. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Watu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na wengi, na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Hapa ninataka tuangalie maisha ya kuwa na utaratibu. Vijana wengi wanaishi maisha yasiyokuwa na utaratibu. Hakikisha tangu unapoamka asubuhi mpaka jioni una ratiba yako, umepanga mambo yako kwa utaratibu. Mtu mwingine anaamka asubuhi hajui uelekeo, hajui afanye nini. Hicho ndicho kinakuwa kichanzo cha wewe kuanza kuzurula kuzurula na kwenda kwenye magenge na vijiwe. Ishi maisha ya kuwa na utaratibu. Wapo watu wanapanga taratibu zao kwa mwezi, mwingine anapanga taratibu zao kwa miaka. Mnashangaa wazungu, mbona mwezi wa 12 wanakuja kwenye vacation? Wanaishi maisha ya utaratibu. Maisha ya utaratibu yanakufanya uwe na bajeti ya muda na chakula na fedha. Maisha ya kutokuwa na utaratibu yanakufanya usiwe na bajeti. Mtu wa uchumi, mwalimu atakuja kutufundisha hapa. Unaishi bila utaratibu. Chochote unachoona unataka, chochote unachoona unafanya. Maisha yasiyokuwa na utaratibu yanakufanya uende kuzurula, kwenda kufuatilia maisha ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu huna maisha ya utaratibu, hupangi ratiba. Amka asubuhi, jua nitakunywa chai, nikitoka nitaenda kufanya kazi hii, nikitoka nitakula, nikimaliza nitalala, jioni nitaamka, nitafua, nitafanya kazi hii. Watu wanaishi maisha ya kawaida tu yasiyo na utaratibu. Si sawa kwa kijana ambaye ni mtumishi. Kwa hiyo unapoishi hivyo maisha yasiyokuwa na utaratibu, hata ukija kuwa na familia yako usishangae ukazaa watoto wako nao wasiokuwa na utaratibu. Wanatoka asubuhi kama vile ndege wanavyotoka kwenye kiota, wakiamka kila mtu anatawanyika kwenda kwake. Hakuna wasalamu.
Hujui muda gani wamekunywa chai. Mtu mwingine anakunywa chai saa 5, mwingine anapiga mswaki, ameamka asubuhi lakini anapiga mswaki saa 6. Maisha yasiyokuwa na utaratibu. Mwingine anakuja kula chakula cha mchana saa 10. Maisha yasiyokuwa na utaratibu. Mwingine anafua nguo usiku na asubuhi alikuwa na muda. Maana wanaofua usiku wapo ambao unakuta asubuhi hawana muda, lakini anakuja kufua usiku. Hana muda, anakuja kufua usiku. Lakini mwingine tangu asubuhi ana muda wa kufua, ninatolea mfano, lakini anakuja kufua usiku. Maisha yasiyokuwa na utaratibu. Kuna vitu ambavyo wakati unaishi kama kijana, maisha tu ya kawaida, uwe na ratiba, uwe na utaratibu, upange mambo yako vizuri. Watu watakushangaa chai ambayo ni utaratibu kunywa chai kuanzia saa 2 mpaka saa 3 asubuhi, unakuja kunywa chai saa 8. Mtu anakuona ndio unakunywa chai saa 8. Ugali utakula saa ngapi chakula cha mchana? Cha usiku? Na kama wewe ndio mama unaandaa saa ngapi? Na utakula saa ngapi? Na hayo maisha yanaenda mpaka kwa watoto. Ni hivyo. Na wewe kama ni kijana ambaye hujaoa, utashangaa unapata mwenzi, au ni binti ambaye hujaolewa, unapata mwenzi wa maisha. Yeye anaishi maisha ya utaratibu, wewe huishi maisha ya utaratibu. Wakati tunafundishana somo la mahusiano, mtaona inavyokuwa ngumu kukopa. Ndoa zinaachana, zinakatika. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuishi maisha ya utaratibu. Mnashindwa kutembea pamoja. Kama wewe unakunywa chai saa 2, uliyemwoa anakunywa chai saa 6, saa ngapi atatafuta? Saa ngapi atafanya yale mambo ambayo ni ya ziada ya mwanzo? Mnapishana kwenye kila kitu. Maisha ya utaratibu hayawapi ratiba ya maisha ya kutembea pamoja. Ishi maisha ya utaratibu. Mwalimu wa uchumi na fedha atakuja kutuambia hapa hata utaratibu wa matumizi ya fedha inakupa hatua kiasi gani. Kwa hiyo kama kijana, ishi maisha ya utaratibu. Paulo anawaandikia Wathesalonike katika Wathesalonike wa pili kuwafundisha wawe watu wa kuishi maisha ya utaratibu, wa kufuatilia mambo yao wenyewe. Mtu ambaye anaishi bila utaratibu ni mwepesi sana wa kufuatilia maisha ya mtu mwingine, kutaka kujua mtu mwingine anaishije, kutaka kujua mtu mwingine analalaje, kutaka kujua mtu mwingine anatafutaje maisha. Hayo hayakuhusu. Fanya utaratibu wako kama kijana. Huo ndio utumishi uliotukuka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika hata katika madhabahu, utumishi wa Mungu ndani kanisani, njoo ishi maisha ya utaratibu. Fanya ibada kwa utaratibu, fanya yako, ponya roho yako. Roho ya mtu mwingine utaiponya kwa kumwombea, kwa kumtia moyo. Lakini kitu cha kwanza, umetoka nyumbani mwenyewe unakuja hapa, fata ratiba ya ibada, ishi maisha ya utaratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo lingine kubwa kwa kijana katika utumishi, hakikisha unakuwa ni kijana ambaye unaishi maisha ya utauwa. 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 Maisha ya utauwa. Kijana na utumishi. Tuko kwenye somo la kijana na utumishi. Ishi maisha ya utauwa. Maisha ya utauwa ni maisha gani? Maisha ya utauwa ni maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha ya utakatifu. Unaposema maisha ya utakatifu, lazima uwe umemtaja Roho Mtakatifu hapo. Na Roho Mtakatifu kwanza ni mtu wa utaratibu na anakaa sehemu iliyo safi. Anapenda utulivu. Anapenda usikivu. Kwa hiyo kama kijana, ishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, maisha ya kuishi kwa kumjua Mungu, kama mwanzo wa somo tulivyosema, usome neno la Mungu, uwe ni mtu wa maombi na kufunga. Maisha ya kuishi katika hofu ya Mungu. Maisha ya utauwa ni maisha ya kuishi katika unyenyekevu, kwanza kwa Mungu, pili kwa wanadamu. Na ukimnyenyekea Mungu, automatically na wanadamu utawanyenyekea. Huwezi ukasema unaishi maisha ya utauwa, ya utakatifu, ya kumjua Mungu, ya kuwa na hofu ya Mungu, wakati wewe sio mnyenyekevu. Mtu ambaye anaishi maisha ya utauwa anakuwa na nguvu za rohoni kuliko za mwilini.
Maisha ya utauwa yanakufanya uone vitu vya duniani havina thamani sana kama kumjua Mungu na kumtafuta Mungu zaidi, kama kutafuta nguvu za Mungu. Paulo wakati anaandika barua kwa Timoteo, Timoteo wa kwanza sura ya 6, Timoteo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6, anamwambia hivi. Paulo sasa anamwandikia Timoteo kijana, anamwambia hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Unapoishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu na kuangalia kwamba vitu vya duniani havina thamani, utakuwa ni mtu mwenye moyo wa kuridhika. Na Paulo anamwambia Timoteo, ukiwa na hayo mambo mawili, utauwa pamoja na kuridhika, kwako itakuwa faida kubwa sana. Lakini hebu tuone hiyo hiyo Timoteo wa kwanza sura ya 4, tusome mstari kuanzia wa 6. Kuanzia wa 6, wakati Paulo bado anamwambia Timoteo. Ninapenda leo tujifunze nyaraka hizi kwa Timoteo na Tito zaidi, na kijana mmoja tutamwangalia mbele. Timoteo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 6, neno la Mungu linasema, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Jizoeze kupata utauwa. Jizoeze kuishi maisha matakatifu. Jizoeze kuishi maisha ya kumjua Mungu. Jizoeze kuishi maisha ya kuwa na hofu ya Mungu. Jizoeze kuishi maisha ya kutafuta nguvu za Mungu za rohoni. Mstari wa 8 anasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa. Angalia maisha ya utauwa yanapokufungua na kukupa faida, unakuwa na ahadi ya uzima wa sasa. Uzima wa sasa. Yaani unapoishi maisha ya utauwa, una uhakika wa maisha ya sasa. Unakuwa salama sasa, niiweke hivyo, unakuwa salama zaidi sasa. Unakuwa salama na yule na ya ule utakao kuwapo baadaye. Narudia, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Faida ya maisha ya utauwa kama kijana mtumishi. Ahadi ya uzima wa sasa, unapoishi sasa hivi hapa duniani, unapoishi sasa hivi ukiwa unaishi maisha ya utauwa, unakuwa na ahadi ya uzima wa sasa na maisha ya baadaye. Paulo ndivyo anavyomwambia Timoteo akituma ujumbe kwa makanisa mbalimbali. Akiwa Efeso, Timoteo anamwambia fanya kazi hiyo, waambie watu waishi maisha ya utauwa. Maisha ya utauwa na kuridhika yana faida kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na ahadi ya uzima wa sasa, wana uhakika wa maisha mazuri ya sasa wanavyoishi duniani wakati huu na ya baadaye ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, maisha ya utauwa hayakufanyi kuangalia mambo ya mwilini zaidi. Hutakuwa ni mtu wa kuona umuhimu wa chakula. Hii utaenda kuisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 20 mpaka wa 21. Ayubu sura ya 33 mstari wa 20 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, ingawa nawe utatakiwa ukae chini utaisoma. Hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Nyama ya mwili wake huliwa isionekane, Na mifupa yake isiyoonekana yatokea nje. Kwa nini? Hii inaelezea mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya utauwa. Ukisoma mistari ya juu utaona kwamba mtu ambaye Mungu anamtumia, Mungu anamtenga ili afanye kazi yake, ili atumike, anapewa maisha ya utauwa haya. Ukipewa maisha haya ya utauwa, hata chakula unakichukia. Huoni faida ya kula. Yaani tangu asubuhi mpaka jioni usipokula kwako ni sawa tu. Ni sawa na unaridhika tu, unaona sawa. Kwa nini? Kwa sababu unaishi maisha ya utauwa. Maisha yako ni connection na Mungu, kutafuta nguvu za Mungu. Kijana, katika utumishi wako, jitahidi kujiepusha na maneno yasiyokuwa na maana, maneno ya uzushi, maneno yasiyokuwa ya dini. Hizi ni barua, nyaraka mbili wanazita wa theolojia, walimu wetu hao wanazita nyaraka za kichungaji. Paulo anamwandikia Timotheo na Tito. Mambo haya yote ninayosema waliandikiwa. Jiepushe na maneno yasiyofaa, maneno ya uzushi. Neno ulijui, umeshalizua, umeshalitunga, umeshalitengenezea sentensi, umeshaliaminisha, unalipeleka, umezua tu. Neno lolote tu unalizua, unalibeba, unalisambaza huko. Unaishi maisha, unatembeza maneno ya uzushi. Kwa nini? Sio sawa. Ukisoma Paulo huyu anamwambia Tito katika Tito 3 sura ya 3 mstari wa 10, anasema mtu aliye mzushi, tuanze wa 9, anasema lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo. Wewe kama kijana sasa, hili linakuja kwako. Na nasaba na magomvi jiepushe nayo, na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Mstari wa 10, mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na ya pili, mkatae, ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka, tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Nyaraka hizi za kichungaji za Paulo kwa Tito na Timotheo, alikuwa anakataza mambo mengi sana, na yanatugusa sisi vijana katika utumishi. Usiwe na maneno ya uzushi. Biblia inasema mtu ambaye ni mzushi, mara ya kwanza, ya pili, wewe unifai. Ya kwanza amekuzushia jambo, kwa sababu ni kijana unaishi maisha ya utumishi mtakatifu, unabeba mtu, unamvumilia, unamsamehe, unambeba. Mara ya pili tena anakuzushia, anasema maneno ambayo hayana ukweli kwa juu yako. Biblia inasema mkatae. Unampenda lakini unajitenga naye, si kwa ubaya. Msalimie, muhudumie, ufanye nini, lakini usiruhusu kuwa naye tena karibu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ataendelea kufanya hiyo tabia ya kukuzulia. Maneno yasiyo na dini, msishabikie maneno yasiyo ya dini. Limetokea tu neno mtaani, maana shetani anajua kurusha maneno ya kejeli na maneno ya kwenye vijiwe, na wewe unalitumia kama kijana mtumishi. Hapana, si sawa mbele za Mungu. Tumika katika maneno ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kati ya vijana wawili, mmoja ndio tutamwangalia zaidi. Kuna vijana katika Biblia, Danieli pamoja na Yusufu, vijana ambao Mungu aliwatumia kufika mbali, kutambulika, kuheshimiwa na kuinuliwa katika huduma na maisha waliokuwa wanaishi. Vijana hawa wawili ni mifano tu kati ya vijana wengi walioandikwa kwenye Biblia. Walipewa uwezo na Mungu, waliweza kutafsiri ndoto wote wawili kwa maeneo tofauti, kwa nyakati tofauti, na waliweza kupandishwa vyeo maeneo tofauti tofauti walipokuwa. Danieli wakati anapelekwa utumwani Babeli, tumwangalie nini alifanya hata akafika huko. Leo tutamsoma na kumwelezea kijana huyu Danieli. Kijana Danieli, ukisoma kitabu cha Danieli ambacho kina sura 12, ni kijana ambaye alikuwa anaishi maisha yale niliyofundisha mwanzo, ya kujaa Roho Mtakatifu, ya kujaa nguvu za Mungu, maisha ya utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana aliyechukuliwa kutoka taifa la Yuda akapelekwa Babeli katika jumba la mfalme. Ni mmoja kati ya vijana wanne ambao walipelekwa Babeli utumwani, lakini walitolewa Yuda kwa lengo maalum.
Ukisoma Danieli sura ya kwanza, ni vizuri usome kitabu chote, lakini ukisoma Danieli sura ya kwanza inaeleza jinsi ambavyo vijana hao walitolewa Yuda na sifa gani mfalme alizitumia kuwatoa Yuda kuwapeleka Babeli. Lakini kijana huyu kipekee tunamwangalia kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo kwa kumwamini na kumtumikia Mungu wake wa Israeli, Mungu aliye hai. Danieli alikuwa ni kijana mwenye maarifa na ufahamu kubwa. Alipewa hilo. Kijana aliyekuwa na roho njema. Kijana aliyekuwa mwombezi. Ukisoma Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 20, inaonyesha Danieli alivyokuwa mwombezi. Aliomba si kwa ajili yake tu, aliomba pia kwa ajili ya watu wa taifa lake. Ukifuatilia ile sala aliyokuwa anaiomba Danieli katika ile sura ya 9, alikuwa hajiweki mimi Danieli, anasema sisi tusamehe, tunakusihi Mungu, watu wangu na watu wa Israeli. Je, kijana kama mtumishi na katika utumishi wako unaomba katika hali ya kutokuwa mbinafsi? Uwe ni kijana ambaye unaomba katika hali ya kutokuwa mbinafsi, kujifikiria mimi tu, mimi Filipo, mimi Ivoni, mimi Maria, hapana, mimi Neema, hapana. Usiombe katika hali ya ubinafsi. Kijana Danieli alikuwa anamtumikia Mungu wa Israeli na alikuwa akiliombea taifa la Israeli lote kwa mzigo. Alitambulika mbele za watu na mbele za Mungu. Kijana Danieli alitambulika kwa wafalme wote walioiongoza Babeli, wafalme wanne walioiongoza Babeli: Nebukadneza, Belshaza, Dario ambaye alikuwa Medi, pamoja na Koreshi ambaye alikuwa Mwajemi. Lakini Danieli alitambulika. Uwe kijana unayetambulika kila mahali, unayetambulika, unayekubalika, lakini kwa kuwa na hizo nguvu za Mungu ndani yako. Kijana ambaye alipewa nguvu na Mungu, uwezo wa kufunua maneno ya mafumbo ambayo yaliwatokea wafalme. Aliweza kutafsiri ndoto, aliweza kuona maono, alikuwa mwaminifu. Danieli alikuwa mwaminifu. Mungu akampa uwezo wa kinabii. Danieli alikuwa ni mcha Mungu mwenye maisha ya utauwa ambayo nimetoka kuwaeleza. Wafalme wake wa wafalme na watu mbalimbali walimtambua Danieli kwamba roho ya Mungu watakatifu inakaa ndani yake, kwamba nguvu ya Mungu wa Israeli imo ndani ya kijana huyu Danieli. Kwa hiyo tabia yako na uwezo wako ulio nao na ukaribu wako wa Mungu unakusogeza na kutambulika kwa watu wote na kwa wafalme kama Danieli. Wafalme kina Nebukadneza, kina Dario walikuwa wanaambia mataifa yao ya kabila zote na lugha zote kwamba ninawaomba, na wanawaandikia nyaraka, mtembee na kumwamini Mungu wa Danieli. Kwa hiyo kama kijana mtumishi, watu waseme ninamwamini Mungu wa amani. Rafiki zako ambao hawamwamini Mungu, wamwamini Mungu wako, Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai. Dario anasema, anawaambia watu wake, mwaminini Mungu wa Danieli anayedumu milele, anayeponya na kuokoa, ambaye ufalme wake hauharibiki, yeye jemedari wa majemedari, Mungu anayefanya ishara na maajabu mbinguni na duniani. Unamtambulishaje Mungu wako? Kijana Danieli aliweza kumtambulisha Mungu wake wa Israeli. Na maneno hayo ninayoyasema utayapata kutoka katika Danieli sura ya 2 mstari wa 47 na Danieli sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 3, ambapo mfalme Nebukadneza anatambua matendo makuu ya Mungu wa Danieli aliyomtendea Danieli. Kwa hiyo utambulike katika matendo na kwa Mungu unayemtumikia kwa watu waliokuzunguka na mahali unapoishi na kanisani na kila mahali, na hata nyumbani utakaporudi kusalimia watu, watu wakutambue, utofautike, uwe ni kijana mtumishi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoishi na watu usiwe ni kijana ambaye unajifungia. Na watu wengi tumepoteza vipawa na karama na huduma. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi tunaishi maisha ya kujifungia, maisha ya ubinafsi, maisha ya umimi tu, maisha ya kuamini kile ulichonacho ndicho ulicho hicho tu. Hutaki kufunguka, hutaki kuchangamana na watu, hutaki kuambiwa, hutaki kurekebishwa. Unaamini unachojua ndicho unachojua. Hapana, uwe ni kijana ambaye unataka ujifunze kujifunza. Andika hiyo, itakusaidia. Jifunze kujifunza. Jifunze kujifunza. Huwezi kujua kila kitu, na kila siku ninasema, kila siku ni siku ya kujifunza, na upende kujifunza. Jifunze kujifunza. Kama Danieli asingetolewa Yuda kupelekwa Babeli, asingejulikana kwa karama, hekima, matendo makuu ambayo Mungu alimwekea ndani yake na nguvu aliyokuwa nayo. Na nguvu aliyokuwa nayo. Kama Danieli asingetolewa Yuda kwenda Babeli, Babeli isingemtambua Mungu wake, Mungu mwenye nguvu yote. Kitendo cha Danieli kutolewa Yuda kupelekwa Babeli, hakujifungia, hakukataa. Alikubali akaenda. Lakini angalia jinsi ambavyo alifunguliwa. Akaenda Babeli kuliokoa lile taifa na kulibadilisha liache kuamini miungu, kwa sababu Mfalme Nebukadneza alikuwa na miungu yake. Wakati kina Danieli wanatolewa Yuda kupelekwa Babeli kwenye lile jumba la kifalme, walipewa hata masharti na yule Ashpenazi kwamba mtakula chakula cha kifalme. Wao wakasema sisi tutakunywa tu mtama na maji, tupe siku tu kadhaa alafu tuangalie. Kwa hiyo kitendo cha Danieli kutolewa Yuda kupelekwa Babeli, kuto kujifungia, kulimfanya atambulike. Usiwe ni kijana ambaye ukiambiwa sehemu fulani kuna fursa, toka nenda. Huo ndio utumishi. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kutambulika wewe na unaenda kumtambulisha Mungu unayemtumikia. Kama Danieli ambavyo hakukataa, ingawa ni vijana ambao na kule Yuda walitoka kwenye familia za kifalme, lakini alipata fursa hiyo na akakubali kwenda huko Babeli kutumika. Alipofika kule alithaminika yeye, akaiongeza thamani na kumtambulisha Mungu wake mahali pale, na yeye mwenyewe akatambulika. Wanasema katika uongozi wa kifalme alikuwa na nafasi, na hata wale vijana wenzake watatu walikuwa wanakaa kwenye lango la mfalme wakitumika. Kwa hiyo usiwe ni kijana wa kujifungia, hutakuwa kimaisha, hutakuwa kihuduma, hutakuwa kiroho, utabaki pale pale. Ukiambiwa twende huku useme mimi naogopa, mimi siwezi fanya kazi hii, mimi sijawahi kufanya. Kila mahali ni fursa kwako kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kijana unakuwa na karama na vipawa tofauti tofauti, kubali vitambulishwe. Kama ambavyo Danieli alikubali kutoka, Ashpenazi yule kijana bwana ambaye alikuwa ni mkuu wa matowashi aliyetumwa na mfalme, ndiye aliyetambulisha karama na kipawa cha Danieli kutoka Yuda. Wapo watu humu kanisani wanaingia na kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa 12, wana karama na vipawa mbalimbali na hawataki kujionyesha. Hata akipewa nafasi anakataa kutumika, anakataa kutambulika. Danieli hakukataa. Alivyotolewa Yuda kwenda Babeli, alifanya kila kitu. Kuna maashpenazi wenu humu, ukisoma kitabu cha Danieli, kakisome sura ya kwanza, ambaye alimfumbua Danieli, mkuu wa matowashi, ndiye aliyemvumbua Danieli kipawa na karama alichokuwa nacho. Kwa hiyo unapopata ashpenazi wako ambaye anakuambia Ivoni unaweza kuimba, panda.
Uimbe, usiseme mimi siwezi, mimi siwezi. Hapana. Karama na kipawa ndivyo vinaanza kukua hapo. Jinsi ambavyo Daudi ashpenazi wake, mtu aliyefungua karama na kipawa na ingawa aliongozwa, alikuwa ni Samueli. Bila Samueli kwenda kumwekea mafuta Daudi, angekuwa mfalme. Wapo watu ambao wana maashpenazi wao humu na hawataki kufunguka kwenye vipawa. Yule mnyweshaji wa Farao, ukisoma kwa habari za Yusufu, mnyweshaji wa Farao ndiye aliyemtoa Yusufu gerezani, akaenda kumtambulisha kwa Farao, kumwambia kuna mtu ambaye alitutafsiria ndoto. Mnyweshaji yule aliyepona, maana walikuwa wawili wamefungwa, mwokaji wa Farao na mnyweshaji wa Farao, wamefungwa gerezani wote wawili pamoja na Yusufu. Wakaota ndoto, Yusufu akawatafsiria ndoto, mmoja akauawa kutokana na tafsiri ya ndoto ilivyokuwa, mmoja akapona ambaye ni mnyweshaji, na akarudishwa kwenye kasri ya Farao. Aliporudishwa, Farao kuota ndoto, akamkumbuka Yusufu ambaye alimtafsiria ndoto wakiwa gerezani. Kwa hiyo ashpenazi wa Yusufu alikuwa ni yule mnyweshaji katika nyumba ya Farao. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yupo kwa ajili ya kukushika mkono, kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, na ukatambulika na ukapata fursa mbalimbali na kuongezeka. Kwa hiyo usikalie karama na kipawa. Kama kijana, karama na kipawa uliopewa na Mungu usikalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tabia moja. Sijajua tunamaliza saa ngapi? Mwenyekiti, mzee wa kanisa. Tuendelee. Tuangalie tabia moja ambayo pia inatupa sana fursa na maendeleo katika utumishi wetu. Kijana na unyenyekevu. Neno unyenyekevu limekuwa ni neno pana, watu tumelizoea, tunalisikia katika mafundisho mbalimbali, lakini unyenyekevu una siri kubwa sana. Na masomo mawili yatakayotuongoza katika unyenyekevu ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, tumeshausoma, tutaurudia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Somo la pili litakalotuongoza kwenye unyenyekevu linatoka Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Unyenyekevu, unyenyekevu, neno unyenyekevu. Unyenyekevu kwanza lazima utambue ni tabia ya uungu. Ni tabia ya uungu. Mungu wetu ni Mungu mnyenyekevu. Kwa hiyo ni tabia inayotoka kwa Mungu, ni tabia ya uungu. Kwa hiyo ukiwa na hii hali ya unyenyekevu, hii tabia ya unyenyekevu, ujue ni tabia iliyotoka kwa Mungu, tabia ya kiungu. Yesu katika utumishi wake hapa duniani alikuwa ni mtu anayefanya kazi kwa kunyenyekea sana. Ukisoma Marko sura ya 10 mstari wa 45, Yesu anasema sikuja duniani kutumikiwa bali kutumika. Alikuja duniani kutumika, sio kutumikiwa. Uishi maisha hayo ya unyenyekevu, ya kutumikia wengine, sio ya kutumikiwa. Ukisoma Yohana sura ya 13 mstari wa 5, tuangalie tu kile kitendo, ingawa maana kamili sio hiyo. Kile kitendo ambacho Yesu alifanya, aliwaosha wanafunzi wake miguu. Kile kitendo tu cha yeye kuwaosha wanafunzi wake miguu ni kitendo cha unyenyekevu. Na kijana, katika utumishi wako onyesha unyenyekevu nje, mtu akuone unyenyekevu, na ndani yako ya moyo uwe ni mtu wa unyenyekevu. Moyo wako usomeke katika unyenyekevu, katika unyenyekevu.
Unakuta mtu amejaa unyenyekevu, ndani anaonyesha kuwa ni mnyenyekevu, lakini nje anaonyesha kuwa ni mnyenyekevu, sore, lakini ndani amejaa kiburi, hila, mambo yasiyofaa, chuki na wivu. Fungua Biblia yako Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Yesu anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Yesu anakiri mwenyewe. Yesu ambaye ni Mungu katika ulimwengu wa mwili alipokuwa duniani, anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Acha kuonyesha maisha ya unyenyekevu nje, ndani umejaa kiburi, fitina, uongo, chuki, masimango, hila. Wapo vijana wanaishi maisha hayo. Hapana, haitakiwi mbele za Mungu. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Na unapoanza unyenyekevu ndani ya moyo, unadhihirika mwilini kabisa. Unaiona kabisa kwamba hii inatoka moyoni. Kusoma Yohana sura ya 2, wakati Yesu anamuona Nathanieli kwamba mtu asiye na hila. Nathanieli anatambulika kwa Yesu kwamba ni mtu Mwisraeli kweli kweli, asiyekuwa na hila yoyote. Ndivyo alivyo mtu mnyenyekevu. Kuanzia moyoni, moyoni unajua huyu kweli ni mnyenyekevu ama ni mnyenyekevu wa kutengeneza. Unyenyekevu ni pamoja na kuwatumikia wengine, kuwahudumia wengine. Huo ndio unyenyekevu. Ukiona vitu hivi unakosa, anza sasa kuvirekebisha. Uwe tayari kuwatumikia wengine na kuwahudumia wengine. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu ni mtumishi wa wengine. Usisubiri kuambiwa fanya hiki. Moyo tu ukwambie kwamba hili natakiwa nifanye. Hili natakiwa nifanye. Anakuja yule natakiwa nimpokee. Anakuja yule natakiwa nimfanyie hiki. Amekaa pale naona ana shida na kiu ya maji, nimpelekee. Kuhudumia na kutumika. Hizo ni tabia za unyenyekevu. Kama nilivyosema, mtu mnyenyekevu ni mtumishi wa wengine. Ni mtu wa kujishusha. Ni mtu wa kutokujihesabia haki. Huo ndio unyenyekevu. Kama yule Farisayo na mtoza ushuru, ukisoma Luka 18. Farisayo alikuwa anajihesabia haki sana. Ule haukuwa unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anawaona wengine ni bora kuliko yeye. Huyo ndiye mtu mnyenyekevu. Kuona wengine ni bora kuliko wewe. Vijana wangu, unyenyekevu unakuongezea thamani. Thamani yako inapanda kwa namna gani? Watu wanakukaribia. Watu wanatamani kuwa kama wewe. Watu wanatamani, unapoishi maisha ya unyenyekevu, mtu anatamani kuwa kama wewe. Natamani kuwa kama Esther. Natamani kuwa kama Emmanuel. Watu hawatamani tu kuwa kama wewe, wanatamani kuishi na wewe. Hujawahi kuona kuna vijana ambao akikaa sehemu anakusanya watu? Huyo mwenye hofu ya Mungu sasa. Maana wapo hata wa mitaani ambao wakikaa sehemu wanakusanya watu kwa tabia zao za mwilini za duniani. Lakini kijana ambaye ni mtumishi, ukaona anakaa sehemu watu wanatamani kuwa naye. Ana maisha ya unyenyekevu. Ana maisha ya kumjua Mungu. Mtu anatamani kuishi kama wewe, mtu anatamani kuwa pamoja na wewe, kukaa na wewe, kusema na wewe, apate neno kutoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mnyenyekevu. Una matamshi ya kutia moyo. Unyenyekevu unakupeleka katika pia matamshi. Unaongea maneno gani? Unaongea maneno kwa unyenyekevu au unaongea maneno kwa yaliyojaa hasira, yasiyokolea munyu, maneno yasiyomvuta mtu, maneno yasiyomvusha mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Unaongea maneno mabaya. Watu wa mtaani wanasema unaongea maneno ya shombo, yani maneno hayabariki, hayajengi. Mtu mnyenyekevu hata matamshi yake ni matamshi ya kujenga. Maneno yake yamekolea munyu. Kama kijana mtumishi, hakikisha unyenyekevu unaoanzia moyoni uonekane mwilini, uonekane na kwenye kinywa chako na matendo yako. Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anapenda kukaa na watu na kusikiliza kutoka kwao na kujifunza kutoka kwao, ambao ni wanyenyekevu, wenye vibali, watu waliomtangulia. Wanangu, unyenyekevu unazaa uvumilivu. Unyenyekevu unazaa uvumilivu. Unyenyekevu, mtu mnyenyekevu anavumilia sana. Anavumilia hali zote, hali ya shida, hali ya raha, ni mtu wa kuvumilia. Unyenyekevu unazaa kujitoa. Unakuwa ni mtu wa kujitoa kwa namna yoyote. Mtu mnyenyekevu anatenda kwa kutokuhesabu. Huo ndio unyenyekevu. Yesu alivyokuwa duniani katika ulimwengu wa mwili amefanya mambo mengi sana. Lakini alikuwa haendi akisema anaenda sehemu nyingine kuponya kipofu. Anasema mnaona hata pale nimetoka nimeponya kiziwi, nimeponya kiwete. Alikuwa hesabu. Tena maeneo mengine alikuwa anafanya huduma hiyo ya uponyaji na anaambia nenda zako na usiseme. Usiseme kama nimekufanyia. Unyenyekevu katika hata utoaji. Utoaji pia una unyenyekevu. Wapo watu ambao wanatoa vitu bila unyenyekevu, anataka kuonekana. Huo sio unyenyekevu. Anataka atambulike, ajionyeshe, ndio nimetoa mimi mamilioni, nimetoa vitu fulani kwa fulani, nimempa fulani. Mtu mnyenyekevu anatoa bila kuhesabu. Unyenyekevu katika utoaji. Kijana unatakiwa utembee hapo. Anasaidia sehemu, anataka aonekane amesaidia. Huo sio unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu anatoa na ananyamaza kimya, kama Yesu alivyosema, nimekuponya nenda zako. Wakutaka kujionyesha, nawaambia kajionyeshe kwa makuhani. Wa yule ambaye nimekuponya usiseme, usiseme nimeshafanya. Wewe nenda. Ushuhuda utakuja baadaye na utukufu unamrudia Mungu. Mtu mnyenyekevu anataka utukufu umrudie yeye tu. Anafanya kitu, anafanya kujitoa, lakini anataka utukufu umrudie mwenyewe. Hapana, huo sio unyenyekevu. Fanya jambo kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe vijana. Mnaelewa? Amen, pokea. Mtu mnyenyekevu anakuwa na moyo wa utayari katika kutenda. Moyo wa utayari katika kutenda. Mtu wa kutokuhesabu makosa. Mtu wa msamaha. Ukijiona wewe sio mtu wa msamaha, huna unyenyekevu wa Mungu. Mtu mnyenyekevu ni mwepesi wa kusamehe. Ni mwepesi wa kupuuza mambo. Ni mwepesi wa kutokubeba vitu. Huyo ndio mnyenyekevu. Hahesabu makosa. Unyenyekevu unakupa amani, amani ya moyo. Unyenyekevu unakupa furaha, unakupa raha, unakuwa huru, unakuwa na amani. Unakuwa huru, unakuwa na amani. Unyenyekevu unakufanya uwe ni mtu sio mtu wa visasi. Usipokuwa mtu mnyenyekevu wa kupuuza mambo, wa kuachilia mambo, unakuwa ni mtu wa kubeba, mtu wa visasi. Usiwe mtu wa visasi. Beba roho ya uungu ya unyenyekevu. Kama Mfalme Daudi hakuwa mtu wa kisasi, alikuwa ananyenyekea mbele ya sauti ya Sauli na Mungu alikuwa anamuinua. Unyenyekevu ni hali ya kushuka, ya kukaa chini hata kama uko juu. Wapo watu wako juu, wameinuliwa kifedha, kimali, kimaisha, hata kielimu. Anaona hawa ambao hawajavipata hivyo si kitu. Mtu mnyenyekevu anatoka kule juu aliko, anaishi. Uwe ni mtu wa kuweza kuishi na hao wengine. Sio mtu wa kudharau.
Sio mtu wa kuona kwamba wasionacho hawafai. Huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kutoka juu katika maisha, kufanikiwa, elimu, mali, fedha, akili, na kuweza kuishi na yule mtu asiyekuwa nacho kabisa na kuona kwamba wote ni sawa. Unaweza kushuka kutoka juu. Unyenyekevu unakufanya uwe na tabia ya kujenga. Unyenyekevu unakufanya uwe na utayari wa kuongozwa. Kuongozwa. Hata kama ulikuwa juu, kama una roho ya unyenyekevu, aliye chini anaweza kukuongoza na ukakubali. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya unyenyekevu iliyoko ndani yako. Wapo watu wananyenyekea kwa mabosi wao kwa ajili ya kupata vitu. Unyenyekevu wa feki, unyenyekevu wa kidunia huo tunaita. Unyenyekevu wa kutafuta maisha. Hapana. Kijana mtumishi anayemjua Mungu ambaye ni mnyenyekevu yuko tayari kushuka hata kwa hali yoyote aliyokuwa nayo ya uwezo wa akili, fedha, mali na kila kitu. Kwa hiyo kama kijana unatakiwa uwe mtiifu na mnyenyekevu. Fungua Biblia yako Isaya sura ya 57 mstari wa 15. Isaya 57, hapa tutaisoma mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mungu anakaa mahali palipoinuka, tunajua ni mtakatifu na nini, lakini